Ni kuwa familia ya jamaa moja katika kijiji cha Rerekwe, wadi ya Bukhayo ya Kati, eneo bunge la Nambale, aliyepata ajali ya pikipiki mwaka 2020 na kuvunjika mguu, inaomba wahisani kujitokeza kumnunulia jamaa yao kiti cha magurudumu angalau kumwezesha kutembea, kwani mzee huyo kwa jina Wasike Birenge Ndindi katika kutafuta matibabu ametumia mali yote aliyokuwa nayo. Sasa anatumia kiti cha kukalia kuweza kutembea, kama anavyoarifu Jeremy Omondi.
Hivi ndivyo mzee Wasike Birenge Dindi hulazimika kusonga kutoka sehemu moja kwenda nyingine akitumia kiti kutokana na ulemavu alioupata mwaka 2020 alipohusika katika ajali ya pikipiki. Mzee Wasike anasimulia kuwa siku ya ajali yeye alikuwa akielekea kanisani akiwa amebebwa na mhudumu wa bodaboda ajali hiyo ilipotokea.
Nilitoka hapa kama saa 11 namna hii nikienda kanisani. Sasa kufika huko kanisani kwa njia, nikaambia bodaboda anibebe anipeleke. Kufika huko bodaboda tukapata ajali kwa barabarani, nikaanguka, mwili yo mguu ikavunjika.
Kulingana na mzee huyu, mguu wake wa kulia ulivunjika pajani na kwamba licha ya kutafuta matibabu mguu huo haukuunganika.
Nilivunjika mguu yote ikabaki, sasa hakuna nguvu, nilivunjika hii mafupa yote ikatoka. Sasa ikakaa tu hivyo ikaingania vizuri, saa ingine inaniumanga kidogo. Nikianza kutembea nasikia saa ingine inaanza kuniuma humu ndani ya magoti.
Tangu kutokea ajali hiyo, maisha ya mzee Wasike yalibadilika, kwani alikuwa bawabu katika shule moja ya karibu na hapa na ndipo alikuwa akipata riziki. Kwa sasa maisha yake ni magumu, ambapo hata kupata chakula ni changamoto.
Ajali nilitumia kama shilingi karibu 300,000 kwa hii mguu, kwa sababu nilikuwa natumia leta hii, leta hii, leta hii. Nikauza hapa mang'ombe yangu mbili, nikakodisha shamba, nikakodisha, nilikuwa na miwa, nikakodisha miwa ndio nikalipa hiyo pesa. Sasa ikabaki shilingi 53,000 ndio nikaanza kulipa baadaye. Sina kitu yoyote, ninakaa tu tangu asubuhi, nilikaa si cha kunywa hata chai hata lunch, hatujui tutakula namna gani.
Changamoto hizi zinasisitizwa na mkewe Bi Penina Wasike na mwanawe Washington Obondo, wanaosema hata fedha kidogo wanazopata kutokana na vibarua hazitoshelezi mahitaji yao.
Tukipata pesa nikienda kulima, alafu napata kama 100 twende tununue chumvi ama sabuni, ndiposa tukae na yeye sasa. Tena wakati mwingine kama tumepata hiyo pesa tena, wakati mwingine hata mtu anaweza kusaidia yako kitu alafu ukamletea.
Kwamba tukizingatia vitu kama bodaboda, sasa hii pesa hakuna mingi sana yenye tunaweza jisaidia nayo. Nikasaidia kwangu, nikasaidia na mzee.
Hiyo pesa ya wazee tunapata tena inachelewa mpaka saa hii, na nikipata hiyo ni pesa ni shilingi 2,000. Nikipata hiyo tunafanya mahitaji hapa ya kukula kidogo na kupeleka vijana vitoto wangu, hao watoto wanasoma na peana kwa hiyo shule.
Kwa sasa kilio cha familia hii ni kwa wahisani kujitokeza kumsaidia mzee huyu kupata namna ya kutembea na pia kuisaidia kuimarisha riziki yao. Nikiwa kijijini Rerekwe, wadi ya Bukhayo ya Kati, eneo bunge la Nambale hapa Busia, naitwa Jeremy Omondi.